Tatu, natumai kuwa weekend yako imekuwa ya kufana. Hujambo na karibu. Hizi ni taarifa za yanayojiri. Kwenye taarifa kuu kwa siku ya leo, mtazamaji, ni kwamba kuna kizaazaa katika chuo kikuu cha Eldoret baada ya wafanyakazi mtazamaji, baada ya wafanyakazi wa chuo kikuu cha Eldoret bila shaka kunradhi mtazamaji, taarifa hiyo nakupa muda si mrefu tu sasa hivi pale ambapo sasa hivi tunaungana na mwenzangu Elvis Kosgei kuhusiana na taarifa ambazo zinatokea kutoka chuo kikuu cha Eldoret ambapo maandamano yanafanywa asubuhi ya leo. Ningependa tuungane naye moja kwa moja tufahamishe kwa kina zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Elvis, karibu sana kwenye taarifa za yanayojiri. Hebu tufahamishe ni kipi ambacho kinatokea katika chuo kikuu cha Moi Eldoret.
Naam, shughuli za kawaida zimetatizwa katika chuo kikuu cha Eldoret, eneo la Chepkoilel, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo kama unavyoona baadhi ya wafanyikazi wa shule hii wamekusanyika hapa kwa kile wanasema kwamba wadau wa shule hawajawapa ruhusa ya kuingia mle ndani. Pamekuwa na kizaazaa, manake tunaambiwa kwamba tayari vitengo vya usalama vimeshika doria ili kuhakikisha kwamba wafanyikazi hawa hawajaingia mle ndani na kuweza kupaaza sauti yao, hasa kuhusiana na lalama kwamba wanasema hawajalipwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo nitazungumza tu na baadhi ya viongozi wao watuambie, je, ni yapi ambayo imewafanya siku ya leo wamekita kambi katika lango la shule hii. Je, baadhi ya malalamiko yao ni kama yapi na ni nini haswa wangependa wadau wahusika watekeleze? Asante sana kwa kujiunga nasi. Tumeona kwamba mmekawia hapa kwa muda. Je, tatizo ni lipi haswa?
Naam, mimi ndio katibu mkuu wa waadhiri katika chuo kikuu cha Eldoret na mwenzangu ni katibu mkuu katika chama cha KUSU katika chuo kikuu cha Eldoret. Kwanza chuo kikuu chetu akichatekeleza ile mkataba ambayo kotini ilipitisha ya kwamba wafanyakazi walipwe diagonal, na ilipitishwa tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka uliopita, na ikasema kwamba wafanyakazi walipwe, na university yetu wakaamua kwamba watalipa nusu nusu, wanalipa miezi 4, tunaenda maandamano, wanalipa tena miezi 4, alafu hii miezi 4 ambao wanalipa nusu nusu. Ile board ya Chailik ambayo inaamua kuwa wafanyakazi walipwe walikutana na wakapitisha ya kwamba kuna pesa, na ile University Council wakapitisha wakasema kwamba pesa ilipwe. Kwa hivyo council ilipopitisha, university yetu sasa wakaamua kwamba watatoa memo ambao watalipa tena miezi 4. Wafanyakazi wamekataa. Siku ya leo tumefika katika gate ya university na tumekuta kwamba ameleta maaskari karibu 50 wamezuia wafanyakazi wasiingie ndani. Kwa hivyo wenye wamegoma ni wale wadosi wenye wako ndani, sio wafanyakazi. Kwa hivyo wajue kwamba kila mtu ambaye ako hapa amefungiwa nje. Kila kitu University of Eldoret imesimama. Kitu ambayo tunahitaji ni walipe fedha na walipe kwa pay slip. Kama hakuna pay slip, wafanyakazi hao hawataendelea kufanya kazi. Yeah.
Nao ni vyama gani hasa viko hapa siku ya leo?
Vyama vyenye viko hapa ni KUDHEIHA, KUSU na UASU. Wote wameamua ya kwamba pesa ilipwe na ilipwe continuous enhancement na ni kwa pay slip. Hiyo mpango wa kando tumekataa. Mpango wa kando tumekataa. Hakuna mpango wa kando.
Asante sana. Haya, wacha nijiunge nawe. Wanakuita nani?
Kwa majina anaitwa Robinson, branch secretary KUSU. Tuko hapa leo tunasikitika sana kwa sababu tumefungiwa nje. Kikazi tulikuwa tunaendelea kwa kazi asubuhi, tunafika maaskari wamewekwa hapa na hatujui ni kwa sababu gani. We should be working as at now, lakini sasa tu tumefungiwa nje na sababu kiini cha sababu ni kwamba lazima tulipwe kulingana na koti vile tulinegotiate ikakuwa registered na ikakuwa executed by the court ya wafanyikazi. So it was done and we are agreed. We've had Correspondence with them, and all this time we've been negotiating with them, but now it has reached to this. We are requesting the council to come kuingilia kati so that hii university yetu isiende to dogs. We only want harmonious coexistence with it. Now since the CEO amekataa kuitimiza vile kotini alisema, nao tumefungiwa nje na yeye anafaa kuwa anakuwa charged with contempt of court sababu yeye hajatimiza kenye kotini aliamua. So for us today we are very disturbed lot. Tumeamua sisi hatutaingia kazi mpaka pesa yetu ilipwe. Hatutalipwa nusu nusu kama hii mpango ya kando tunaita mpango ya kando, tunalipwa na vocha instead of to the pay slip. So members of the public, wanafunzi tumewaachilia waingie ndani, wanataka ndio wakati exam imeisha na graduation imeisha, amesema hawezi lipa sisi. So we are agitating for what is rightfully ours. Almost 1500 employees are standing today here, and we will not let them down because this is our right. Even the national office are aware of this. So members of the press, we wish to say thank you because of these members of who have come together to agitate for their rights. Now they are using, we are not in a military state. This is not a military state, so that we can be punished, we can be locked out by the administration. Polisi hawezi wekwa hapa na wananchi walikuwa wanakuja kazi. So as we talk, hao watu waende Baringo wafanye kazi ya sisi ni tunaingia darasa, tunafanya kazi ya darasa. Sisi tunaingia na tunafanya vizuri. Thank you very much.
Asante sana. Ndio maneno yao baadhi ya viongozi wa vyama vya wafanyakazi katika chuo kikuu cha Eldoret. Na kama unavyoona wanasema kwamba ni idadi ya takriban wafanyikazi 1500 ambao siku ya leo wamekusanyika hapa kupaza sauti yao hasa kwenye wadau wanaohusika shuleni humo ili kuweza kuwasikiza. Wanasema kwamba wamejaribu kila jitihada, lakini kama jitihada zao zinaonekana kugonga mwamba. Kwa hiyo wanamtaka akiwemo naibu chansela wa chuo hichi aweze kuingilia kati na kuhakikisha kwamba wanatatua hili swala ambalo kwa kufikia sasa wanasema limekuwa ni donda ndugu. Baadaye tutaingia mle ndani kuweza kubaini kutoka kwa wadau, vilevile tusikie hasa maoni kutoka upande wao, manake takriban wafanyakazi kama alivyokueleza 1500 wamekita kambi hapa, licha ya wanafunzi kwamba wako mle ndani, ina maana kwamba wamelemaza na kudumaza masomo hasa katika chuo kikuu cha Eldoret. Inabaini kwamba chuo kikuu cha Eldoret kipo katika eneo la Chepkoilel hasa katika kaunti ya Uasin Gishu na ina wanafunzi kutoka upeo mbalimbali, wanafunzi ambao wanafanikisha taaluma tofauti. Kwa hiyo siku ya leo huenda likawa kiza tayari kimetawala shule hii kutokana na jinsi shughuli za kawaida zimetatizwa kwa muda kutokana na mgomo huu wa wafanyakazi ambao wamekita kambi kwenye lango la shule. Kwa hiyo tutakuwa tunawajuza mengi tu ni yapi ambayo yatakuwa yanatukia. Tunabaini kwamba vitengo vya usalama hasa ile idara husika, maafisa wa polisi tayari wamedhibiti mle ndani ili kuhakikisha kwamba wafanyikazi hao waingii mle ndani na kuvuruga utulivu ambao unaendelea mle ndani. Kwa hiyo tutakuwa ni kwenye kuwapasha vile vile kupata labda ule upande wa pili wanasema yapi kuhusiana na haya, swala kuu likiwa kwamba lalama kwamba malipo yao hadi kwa kufikia sasa hayajatekelezwa kama walivyotaraji. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada na urejeshea pale studioni.
Asante sana Elvis kwa hiyo taarifa kutoka chuo kikuu cha Eldoret, wala sio Moi kama alivyokuwa nimetaja hapo.